Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ja'alna wayana khalisatan liwajhikal karim, Allahumma amin. Miongoni mwa masala ambayo wengi wameyanyamazia kimya na wahusika wakaacha kuyafuatilia ni masala ya hedhi, nifasi na masala ya istihadha. Na mambo haya ni katika mambo ambayo ni muhimu kujifunza, hususan kwa wale ambao ni wahusika wanawake. Na wengi kwa sababu ya kuacha kwao kuyafuatilia masala haya kisheria na wakayachukua tu kwa mujibu wa desturi, mtu akatosheka na kujua kuvaa pedi na vipi atajimwagia maji bila ya kujua ni zipi faradhi za josho na bila ya kujua ni zipi sharti za nifasi mathalan, na kujua ni zipi sharti za hedhi na wakati gani itakuwa sio hedhi na wakati gani itakuwa ni hedhi, wakati gani damu inayotoka ikawa sio hedhi inamlazimikia kusali, na wakati gani damu inayotoka ndiyo tahukumu kwamba ni hedhi. Kwa sababu ya kuacha kuyafuatilia masala hayo, wakaingia kwenye madhambi, na kila siku zikienda huzidi kuingia kwenye madhambi na kuacha kutekeleza ibada kwenye hali ambazo inawalazimikia kutekeleza ibada, na hilo linawasababisha wao kuhesabiwa kuwa ni wenye kuingia katika ambao ni waovu, ni wenye kuingia katika ambao kisheria wanahesabiwa ni wahuni na wanastahiki kuadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo imekuwa ni juu yetu kuyazungumzia masala haya ili kukumbushia na kutanabahisha kutokana na masala hayo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna nnasa idha ra'au almunkara falam yughayyiruhu, hakika watu wakiuona uovu wasiubadilishe kwa kukemea, kwa kuzungumza kwamba hili ni uovu ili watu waache. Au shaka Allahu an ya'ummahum bi'iqab, imekaribia Mwenyezi Mungu kuwaeneza watu hao kwa adhabu. Yaani wanaadhibiwa wale ambao ni wema na wale ambao ni waovu. Kwa nini? Kwa sababu imeachwa faradhi ya kuamrisha mema na imeachwa faradhi ya kukataza maovu. Na amesema Al-Hafidhu Abdullah Al-Harari, al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza maovu, la yuqaddimu ajala, hakukaribishi muda wa kufa, wala yuqallilu rizqa, wala hakuichacheshi riziki ya mtu. Kwa hiyo mtu hana dharura ya kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu, na ni juu yetu mahala ambamo hamujazibwa tuzibe kwa kutekeleza kile ambacho ni juu yetu kukitekeleza, na mule ambamo ni faradhi kifaya kumutekeleza, basi wasiache watu wote kuacha kutekeleza, na mule ambamo ni faradhi aini, basi ni juu ya kila mmoja ajifunze humu ambamo ni faradhi aini kujifunza. Bismillahi, kwanza tunaanza kusoma ni ipi hukumu ya kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya istihadha. Kujifunza masala ya hedhi, nifasi na masala ya istihadha ni faradhi kwa kila mwenye kufungamana na masala haya, yani ni faradhi aini. Kila ambaye anafungamana na masala haya inamlazimikia ajifunze. Sio akishajifunza mwingine yeye ndiyo basi, sio mama anajua, bibi anajua, yeye ndiyo basi, atapata dhambi, ataingia kwenye madhambi makubwa kwa kuacha kujifunza. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, utafutaji wa elimu ni wenye kufaradhishwa juu ya kila Muislamu. Na masala haya yanamlazimikia kila Muislamu ambaye anafungamana naye. Kwa hiyo ni faradhi juu ya mwenye kutokwa na damu ya hedhi kujifunza masala ya hedhi, sio aulizie tu kwa wengine, mengine ikawa hayajui. Sio akiambiwa tu atoshelezeke bila ya kujifunza kiasi ambacho kinamtosheleza, haitoshi. Na ni faradhi aini juu ya mwenye kutokwa na damu ya nifasi kujifunza masala ya nifasi, na ni faradhi aini juu ya mwenye kutokwa na hedhi au nifasi na ikavuka wingi wake hiyo hedhi, au ikavuka wingi wake nifasi. Hedhi ikivuka siku 15 ni juu yake huyo mwanamke kujifunza masala ya istihadha, na hayo masala ni marefu yana uchambuzi. Ni juu yake aulizie hukumu yake ikivuka tu siku 15. Sio ameacha siku 30 nzima kuswali, kufunga, ndipo anakuja kuuliza baada ya kukatika damu. Huyu anaingia katika madhambi makubwa.
Ikivuka tu siku 15 inamlazimikia mambo hayo ayajue, ajifunze, ayafuatilie kwa wale ambao wanayajua. Ama ambao si wenye kutokwa na damu hizi, hedhi, nifasi, istihadha, kama vile wanaume, ni faradhi kifaya juu yao kujifunza masala haya. Kwa nini? Ni ili kuwafundisha na kuwafahamisha wahusika, ili kuwafundisha na kuwafahamisha wale ambao wanatokwa na damu hizi, lakini ni faradhi kifaya. Faradhi kifaya ni nini? Faradhi kifaya ni faradhi ya kutoshelezana, yaani ni faradhi ambayo ikifanywa na baadhi ya watu na ikatosha, basi huporomoka ufaradhi kwa ambao hawajaifanya. Kwa hiyo hawatopata dhambi wale ambao hawajaifanya. Kwa nini? Kwa sababu wengine wameshafanya na imeshatosheleza. Na pindi ikitofanywa, ikiwa haijafanywa hiyo faradhi kifaya moja kwa moja, au ikafanywa na baadhi ya watu, lakini ikawa haijatosha, bado inahitajika wengine waitekeleze, basi utaporomoka ufaradhi kwa walioitekeleza na watapata dhambi ambao hawajaitekeleza. Mfano wa faradhi kifaya ni kujifunza masala haya: hedhi, nifasi na istihadha. Haya masala ni mfano wa faradhi kifaya kwa wale ambao sio wahusika. Ama wale ambao ni wahusika ni faradhi aini juu yao kujifunza. Kwa wale ambao si wahusika, pindi wakijifunza baadhi katika wao na wakawa wanawake wanayajua masala yao kupitia hao baadhi, basi haitowalazimikia wengine ambao sio faradhi aini juu yao kujifunza, haitowalazimikia kujifunza masala haya. Kwa nini? Kwa sababu ni faradhi kifaya kwao kujifunza. Wale ambao ni faradhi aini juu yao kujifunza, nao ni wanawake ambao wanatokwa na damu ya hedhi, itawalazimikia wajifunze hayo masala ya hedhi, masala yote ambayo yanawalazimikia. Na wale ambao wanatokwa na damu ya nifasi ni lazima wajifunze masala ya nifasi na sharti za nifasi na mfano wa hivyo. Haitoshelezi mtu kujua tu uchache wa hedhi, desturi ya hedhi na wingi wa hedhi basi, la, ni lazima ajue hivyo na ajue namna ya kuhesabu masaa ya kutoka damu na ajue vipi ikianza kutoka damu itamlazimikia alipe swala na wakati gani kikatika damu itamlazimikia alipe swala. Masala haya ni katika masala ambayo inamlazimikia ayajue. Inamlazimikia ayajue wakati gani damu itakuwa imeungana na istihadha na damu ya ugonjwa, ikawa hedhi yake imechanganyika na damu ya ugonjwa, na wakati gani hedhi yake haitokuwa imechanganyika na damu ya ugonjwa, bali ikawa damu ya kwanza na damu ya pili zote ni hedhi, na wakati gani ikitoka damu itahesabiwa ni tohara, ni ukamilishaji wa uchache wa tohara. Haya masala na masala mengine ambayo tutayasoma mbele, inamlazimikia mwanamke mwenye kutokwa na damu ya hedhi ajifunze, na mwanamke mwenye kutokwa na damu ya nifasi ajifunze ni upi muda wa nifasi, uchache wake, desturi yake na wingi wake, na ni zipi sharti za nifasi. Sio damu ikitoka tu itahesabiwa ni nifasi, kuna sharti zake, ajifunze ni wakati gani nifasi itachanganyika na damu ya ugonjwa, ni ipi tahara baina ya hedhi mbili, ni ipi tahara baina ya hedhi na nifasi ikitangulia hedhi, ni ipi tahara baina ya hedhi na nifasi ikitangulia hedhi, na mfano wa masala hayo. Yule muhusika inamlazimikia ajifunze, na yule ambaye si muhusika ni faradhi kifaya juu yake kujifunza. Kwa hiyo pindi wakijifunza baadhi kwenye lile ambalo ni faradhi kifaya na ikaondoka tabu ya kutompata mwalimu wa masala hayo, haitowalazimikia wengine ambao si wahusika kujifunza masala haya. Kwa nini? Kwa sababu wao si wahusika. Na pindi wakijifunza baadhi, lakini bila ya kuweza kujifunza kwao baadhi ya wahusika wa masala haya, wapo mbali sana, hawana simu ya kusoma kwao kwa njia ya online mathalan, hawana njia wale wahusika ya kusoma kwa huyu ambaye anayajua masala, na yeye huyu ambaye anayajua masala hawezi kuwafikia wale ili kuwasomesha, hawezi kuwafikia watu wote akawafundisha. Kwa hiyo wale wengine ambao hawawezi kumfikia huyu ambaye ni mtambuzi, na wale ikawa yanawahusu haya masala yanawatokezea, kwa hiyo ni faradhi aini kujifunza. Basi wale watu ambao wanakaa na wale wahusika ambao hawajajifunza masala haya, pia na wao itawalazimikia wajifunze. Kwa nini? Ili wawafundishe hao wahusika. Kwa hiyo pindi wakijifunza baadhi, lakini bila ya kuweza kujifunza kwao baadhi ya wahusika wa masala haya, basi itamlazimikia mwenye kuweza kuwafundisha hao wahusika kujifunza masala haya na kuwafundisha. Kwa nini imemlazimikia? Kwa sababu Inamuwezekania yeye kujifundisha na inamuwezekania yeye kuwafundisha hawahusika, na hawahusika hawawezi kwenda kusoma na kujifunza masala hayo kwa mtu ambaye ni mtambuzi ambaye siyo yeye. Kwa hiyo yeye itamlazimikia achukue nafasi hiyo, itamlazimikia achukue nafasi hiyo kujifunza na kuwafundisha hao wahusika. Sura ya hili jambo la kuwa yuko mtu fulani ana uwezo wa kujifunza masala hayo ili kuwafundisha wahusika ni kuwa wanaoyajua masala haya wapo mbali, kwa mfano, na muhusika fulani wapo mbali naye, na wala hawezi muhusika huyo kuwafuata hao wenye kuyajua masala haya. Huu ndio mfano wake. Na wenye kuweza kuwafundisha wahusika masala haya hedhi, nifasi na istihadha, hapa tukizungumza ni wale ambao wanaweza kumpata mwalimu wa kuwafundisha masala haya, na ilhali pia wanaweza kuwafikia wahusika na kuwafundisha, au wanaweza kutumia njia fulani ya kuwafundisha kama vile njia za mitandao online na mfano wa hivyo. Hao inawalazimikia wajifunze hata kama sio wahusika, ili wawafundishe wale ambao ni wahusika. Na ijulikane kwamba pindi akiwa mume ni mwenye kuyajua masala haya, hedhi, nifasi, istihadha, itamlazimikia kumfundisha mke masala haya akiwa hayajui huyo mke, au itamlazimikia kumtafutia mwalimu. Kwa hiyo mume amechukua ahadi ya kumlea vizuri mke. Miongoni mwa kumlea vizuri mke, miongoni mwa mambo ambayo ni haki ya mke ni kufundishwa elimu yake ya dini. Mume huna haki ya kumzuia tu mke, hususan kwenye mambo ya lazima. Inakulazimikia mume umfundishe mke masala ambayo ni faradhi aini juu yake kujifunza. Wewe mwenyewe umfundishe, ni faradhi. Ikiwa hujamfundisha, itakulazimikia umtafutie mwalimu wa kumfundisha faradhi aini. Sio umtafutie mwalimu wa kumfundisha lugha, wala sio umtafutie mwalimu wa kumsomesha Riyadhus Salihin, ilhali elimu ya dini ile inayomlazimikia hujamtafutia mwalimu wa kumfundisha. Na usimuache tu anaenda darsa ilhali hujui vipi anasoma, pengine anasoma vitu kinyume na usahihi. Umfundishe masala yanayomuhusu, masala ya hedhi, nifasi, istihadha, au umtafutie mwalimu wa kumfundisha masala hayo. Pindi mume ikiwa hajamfundisha mke wala hakumtafutia mwalimu, mke itamlazimikia kutoka kwa ajili ya kujifunza masala haya, hedhi, nifasi na istihadha, yale ambayo yanamuhusu itamlazimikia atoke akajifundishe, hata kama hajapewa ruhusa na mume, kwa sababu hili linamlazimikia, amefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu, na hatakiwi kuacha amri ya Mwenyezi Mungu kufuata amri ya mumewe ambaye hajachunga ni kipi kinachomlazimikia huyo mume, hajachunga haki za mke. Haitakiwi kumsikiliza yeye hapa. Kwanza ufuate kile ambacho umefaradhishiwa na Mwenyezi Mungu ili utekeleze ibada zako kwa usahihi, ili utekeleze kile ambacho amekuamrisha Mwenyezi Mungu na ujiepushe na kile ambacho amekukataza. Na inaharamika juu ya mume kumzuia mke wake. Mke anaenda kujifunza elimu ya dini ya lazima, mume akamzuia, ni haramu kwa mume, bali ana haki mke ya kuomba talaka kwenye hali hiyo. Sio maana yake aombe, anaweza akatumia njia nyingine kwenda kwa kadhi, ili mradi atolewe hukumu na yule mume alazimishwe amwachie huyo mke akajifunze mambo ambayo ni ya lazima kwake. Na sio heshima wala sio adabu kwa huyo mume, wala sio katika arrijal. Wale arrijalu qawwamuna ala nisaa, huyu haingii katika kundi lao. Kuwa mke inatakiwa ajifunze mambo ni lazima kwake yeye, yeye hamfundishi wala hamwachii akaenda akajifunza. Huyu tunamtoa kwenye kundi la arrijalu qawwamuna ala nisa. Ingelikuwa ni mume hasa, ingelikuwa ana tabia za kiume hasa, ni kidume, angelimfundisha mwenyewe mke wake, au angelimtafutia mwalimu, au angelimwachia mke wake ajifunze yale ambayo yanamlazimikia ili aokoke siku ya Kiyama, asije akaadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni haramu juu ya mume kumzuia mke wake, isipokuwa itakuwa sio haramu lau huyu mume atachukua yeye hiyo nafasi ya kuyaulizia haya masala, akajifundisha yote yale ambayo ni lazima mke ayajue, akayafahamu. Baada ya kuyaulizia kapata majibu ya yote akayafahamu, Na akawa anaweza kufahamisha na akamfahamisha mke wake, na mke wake akafahamu masala hayo ambayo yanamlazimikia kuyajua. Ikiwa kachukua nafasi hiyo mume, kwa vile tayari itakuwa kashamfundisha mke, hapo sasa ana haki ya kumzuia kwenye mambo ambayo si faradhi aini juu ya mke. Na kwenye elimu ya dini ya lazima yoyote, ikiwa mambo ya tauhidi au mambo ya fiqhi, huna haki mume kumzuia mke wako, isipokuwa lau kwamba wewe utachukua nafasi kuyafuatilia hayo masala ukaja ukamfundisha na akafahamu, hapo ndio utakuwa una haki ya kumzuia. Yani hapo ndiyo itakuwa sio haramu kumzuia. Taban, ikiwa jambo sio katika elimu ya dini ya lazima, lakini ni katika mambo ambayo ni muhimu kusoma, ni vizuri kusoma, ni sunna kusoma, kama vile Qur'ani ukiacha suratul Fatiha, kumzuia mke wake sio haramu, lakini sio adabu. Inatakiwa amuache akajifunze vizuri, amuache ajifunze, japokuwa hapati dhambi akimzuia. Ama kwenda kusoma lugha, kwenda kusoma nahau na sarfa, ana haki wala hapati dhambi. Wala hana haki mke juu ya kutoka nyumbani kwa mume isipokuwa kwa ajili ya kujifundisha faradhi aini, au kwa idhni ya mume wake. Ikiwa sio kwa idhni ya mume wake wala sio kwa ajili ya kujifundisha faradhi aini, ni haramu kwake yeye kutoka. Na hapa kwa faida, mke lau umepewa ruhusa ya kuenda kwa Fatuma, ni haramu kwako wewe kuenda kwa Fatuma halafu ukaenda kwa Bimeri na unapata dhambi, kwa sababu hujapewa ruhusa ya kufanya hivyo. Ukipewa ruhusa ya kuenda sehemu fulani, usiongeze na sehemu nyingine mpaka uombe tena idhni, au wewe na mume wako muwe mmekubaliana, ukitaka kutoka unatoka hata kama hujamwambia. Hapo ndiyo itakuwa ni halali kwako wewe kufanya mambo kama haya. Na masala haya ambayo tumeyazungumza yametajwa ndani ya vitabu vya fiqhi, kama vile kitabu kiitwacho Mughni al-Muhtaj, utunzi wa Shamsuddin Muhammad Ash-Shirbini, mjeledi wa kwanza, peji namba 329, na kitabu kiitwacho Bushra al-Karim, utunzi wa Sheikh Ba Said Ba Ashn, juzuu ya kwanza, peji namba 52, na kitabu kiitwacho I'anatu Talibin, utunzi wa Said Abubakar Shata, mjeledi wa kwanza, na vitabu vingine pia vimetaja masala haya, sio mageni. Mgeni ni yule ambaye hayajui haya masala na anatakiwa atoke kwenye ugeni wake kwa kujifunza haya masala na kuyapitia vizuri ili afahamu na kuuliza pale ambapo hajafahamu. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
ربنا انفعنا.